Wakulima ambao wanalima hivi sasa hawajayarudisha mashamba haya. Jatu ikaamua kusafisha ekari 50,000 za ziada. Lengo ni kuziuza, kuzikodisha kwa watu wa kawaida kabisa, watu wa kipato cha chini kabisa. Lengo kila mmoja afanikiwe na awe tajiri. Jatu wanafanya kilimo kwa namna mbili: kwa wale ambao wenye mitaji na kwa wale ambao wana nia, wanatamani kulima lakini hawana mtaji, lakini kwa yule mwenye wazo. Mheshimiwa, hakuna utajiri sehemu nyingine yoyote kama kwenye kilimo. Tunaamini na wanaamini na watu waliokuwepo wanalima na Jatu wanajua hilo, kwamba na kutolea mfano kwa ekari moja ya mchele, ukilima na Jatu eka moja gharama yake ni shilingi 600,000. Gharama ya kulima eka moja mpaka unaupata mchele kilo moja, gharama yake ni shilingi 600,000. Sasa naomba nileteni mchele, unga, maharage na vitu vyote, leteni hapo mbele kidogo. Sasa wewe unataka kulima na Jatu, hauna hiyo shilingi 600,000. Jatu wanakuambia toa moja ya tatu, nyingine wanakuongezea wao. Kwa hiyo moja ya tatu ya shilingi 600,000 ni 200,000. Na wanakuambia 200,000 hiyo usiitoe kwa mkupuo, itoe kidogo kidogo kadri utakavyoweza kupata. Alafu shilingi 400,000 wanakuongezea, unapata shilingi 600,000. 600,000 Jatu wao wana maafisa ugani zaidi ya 100 kwenye mashamba. Peleka pale juu, weka pale juu pale. Wanaangalia kwa tochi hiyo eka moja. Wameweka mitambo ya kisasa ya kumwagilia. Wanatumia mbegu za kileo. Baada ile eka moja, ndani ya miezi yako mitatu yale mazao yanapatikana, na wanakuhakikishia kwamba lazima yapatikane kwa sababu kuna 400,000 yao wamekuongezea. Utakapovuna ile eka yako moja utapata shilingi milioni 2, na lazima ipatikane milioni 2, kwa sababu isipopatikana maana yake wewe hautaweza kurudisha ule mkopo. Kwa hiyo lazima waisimamie ipatikane. Milioni 2 itapatikana. Ikipatikana milioni 2 utarudisha 400,000. Utabakiwa na shilingi ngapi ndugu zangu? 1,600,000. Utachukua ile 200,000 ya kwako utarudisha kwenye ile SACCOS. Utabakiwa na shilingi ngapi? Ha? Shilingi ngapi? 1,400,000. 1,400,000. Jatu anakuuliza kwenye hii miezi mitatu, je, unaendelea au shamba letu unalirudisha ili akodishe mwingine? Ukisema naendelea, maana yake kwenye 1,400,000 una laki mbili mbili ngapi? 6 au 7? 7. Maana yake hapo mwaka msimu unaofuata utaosema mimi nataka nilime eka 7. Sijui kama naeleweka. Unasema nataka nilime eka 7. Eka 7 baada ya msimu kwisha wanakupatia milioni 2, milioni 2, milioni 2, milioni 2 mara 7. Unatoa mkopo ule 400,000, 400,000, 400,000 ulizokopeshwa. Unaulizwa tena, unaendelea ama unajitoa? Unasema mimi nilikuwa nataka ada ya shule, hii hela niliyopata inanitosha, najitoa. Ukijitoa lile shamba, kwa sababu tunalikodisha, Anakuja kukodi mwingine mwenye mtaji wa 200,000, anaanza na ekari moja.
Jatu PLC ni kampuni ya umma, yani Public Limited Company, ambayo imesajiliwa na mamlaka ya usajili wa makampuni BRELA kwa hati namba 140452 tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2016. Kampuni pia imesajiliwa kama mlipa kodi nambari 132718008. Kampuni hii ilianzishwa na vijana wa Kitanzania ambao ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2017. Awali kabla ya usajili wa kampuni ya Jatu ilikuwa ni kikundi cha vijana ambao kilianzia na usajili wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ijulikanayo iliyokuwa na lengo la utoaji wa msaada wa kisheria kwa Watanzania wa kipato cha chini ambao hawakuwa na uwezo wa kulipia huduma za kisheria. Kutokana na harakati hizo, walibainisha kuwa hitaji la msingi la walengwa walio wengi ilikuwa ni vipato duni, ambalo ndilo lilopelekea uwepo wa migogoro mingi na hatimaye kushindwa kuitatua na hata kupoteza haki mbalimbali. Ndipo walipoamua kuanzisha kampuni ambayo ingetoa majibu kuhusu changamoto zinazowakabili wadau hao. Hapo ndipo wazo la kuanzisha kampuni ya Jatu PLC lilipoanza. Jatu ni kifupisho cha neno jenga afya tokomeza umaskini. Jina hili linachagiza dhamira na malengo ya uanzishwaji wa kampuni ya Jatu kama inavyofafanuliwa hapa chini. Dira ya Jatu ni kuwa kampuni ya kipekee inayozingatia mahitaji ya wadau na wateja wa ndani na kimataifa kwenye mnyororo wa kilimo na mazao bora ya kilimo pamoja na faida ya kutosha kwa wanahisa. Viwanda vipo karibu kabisa na mashamba makubwa ambayo tunafanya kilimo. Lengo ni kuhakikisha tunapotoa bidhaa, tunapotoa malighafi shambani, tunaziweka kwenye maghala. Baada ya ghala tunaingiza kwenye kiwanda, tunachakata bidhaa, tunapack. Baada ya kupaki tunakuja moja kwa moja kwenda kwenye soko. Masoko ya kampuni ya Jatu PLC yana takriban ya zaidi ya wateja 30,000 ambao wametapakaa katika mikoa mbalimbali. Na ili kujibu changamoto ya mkulima ambaye analima lakini anasema sijui soko liko wapi, sisi tukasema kabla ya kufika shambani ni lazima tumjue mlaji yuko wapi, na ndio maana tukasema tuje na mnyororo mzima wa thamani: kilimo, viwanda, masoko. Lakini pia kuna huduma za kifedha ambapo tunasema kampuni ya Jatu ina chama cha akiba na mikopo kiitwacho Jatu SACCOS Limited, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, ndani ya viwanja vya Sabasaba Maonesho, nyumba namba 56 Tantrade, jirani na Maliasili, ambayo inatoa mikopo ya kilimo bila riba kwa lengo la kuwawezesha wakulima wa Jatu kushiriki katika kilimo ili kupata malighafi kwa ajili ya viwanda vya Jatu PLC. Mafanikio. Umiliki. Kampuni ya Jatu inamilikiwa na jumla ya wanahisa wapatao 11,936 ambao wamewekeza mtaji wa bilioni 8 milioni 887 na milioni 244 mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mtaji wa kianzio ulitokana na michango ya waliokuwa wanachama wa shirika la kutetea haki za binadamu na kupambana na umaskini lijulikanalo kwa jina la Legal Protection and Life Improvement Organization, ambapo Jatu ilikuwa ni mradi ndani ya shirika tangu mwaka 2015 kabla ya kusajiliwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2016. Hivyo basi, ili kushiriki miradi hii ya Jatu PLC, kila mtu ni lazima awe mmiliki, awe mwanahisa, kama inavyosema kwamba asilimia 75 ya Tanzania tunategemea kilimo. Hivyo ni lazima tuelimishe jamii, tuelimishe Watanzania kwamba umiliki wa kampuni ni lazima uweze kumiliki hisa ili uweze kushiriki miradi ya kilimo, viwanda na masoko. Hata tutapokutana kwenye vikao, kwa sababu kampuni yoyote ile ya hisa, kinachozungumza ni wingi wa hisa, sio wingi wa ekari. Kwa hiyo ndio maana tunasema eka moja hisa 50, ili tunaposema leo tunaenda kukaa kikao cha wanahisa, tunataka kulima kilimo cha machungwa, basi tukinyosha mkono tunafanya maadhimio ya pamoja kilimo cha machungwa. Kwa hiyo lengo na nia ni kuhakikisha tunafikia maono ya Jatu PLC. Ajira. Jatu imefanikiwa kuajiri jumla wataalamu wa vijana wa kike na wa kiume 172 katika mikoa na nyanja tofauti za kitaalamu. Uwiano wa ajira wa Jatu PLC kijinsia asilimia 56 wanaume kwa asilimia 44 wanawake. Ukiacha watu walioajiriwa kwenye ofisi za Jatu, kampuni pia imeweza kuajiri jumla ya vijana 227 katika vibarua mashambani. Kati ya vibarua hao jumla ya wanawake ni 76 sawa na asilimia 33, wanaume ni 151 ni sawa na asilimia 67.
Hakuna biashara duniani ambayo inaweza ikazalisha interest ya zaidi ya 100%. Kwa mimi ndugu zangu, nawaona Jatu kama wabeba maono ya taifa letu, na sijui kwa nini au ndio baraka.
Samia Suluhu Hassan, mama na serikali yake ya awamu ya 6, tumeingia kwenye uchumi wa kati wa chini, lakini Jatu ambao ni Watanzania wenzetu wanataka ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 tukifuata yale wanaotuelekeza tutaifika uchumi wa kati wa juu kwa kila Mtanzania kwa kuweza kumiliki zaidi ya shilingi milioni 2 ndani ya miezi 3. Hiyo ni jambo kubwa sana. Mimi wakati naanza kuwasikia Jatu, mimi niseme tu ndugu yangu Singano, mimi nianza kuwasikia Jatu kupitia kwa mjomba, kwa sababu nimemfollow page yake alikata analima nyanya. Nikawa naona mjomba analimaje nyanya? Lakini nikaendelea kufuatilia hata mlipokuwa Arusha, nikasema mimi niliposikia Jatu, unajua Jatu unaweza kufikia jina la Kihindi fulani hivi. Sasa hii Jatu, sio Wahindi wanakuja hapa atalima siku mbili tatu wataondoka. Lakini baada ya kuisoma na kuielewa vizuri, kumbe ni kampuni yetu sisi wananchi. Na ndio maana wanasema kampuni ya umma. Sisi tuwaambie tu mkoa wa Dodoma, mkoa wa Dodoma tuko tayari na kwa kuanzia tu kwa mwaka huu tuwakaribishe Jatu. Sisi kama mkoa tumejipanga kulima hekari 800,000 za mbegu za mafuta ya alizeti.
Makofi mengi sana kwake.
Maana yake ni nini? Maana sasa kumbe hizi hekari 800,000 tunaweza moja kwa moja kuzileta Jatu, tukalima na ninyi, tukachakata na ninyi, tukauza. Maana kwa kipindi kifupi hapa cha nyuma sisi kama taifa tumekuwa na uhaba kidogo wa mafuta. Na ndio serikali ikaja na mkakati kwenye mikoa hii mitatu, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Simiyu, kuzalisha mbegu tani 500,000 kwa ajili ya mafuta ili tuondokane na uhaba wa mafuta. Sasa kumbe tulikuwa tunawaza sawasawa na ninyi Jatu ambavyo mnawaza kwamba ifike mahala sasa nilime nijilishe, na sio tusubiri watu wengine watulimie na hatujui wanalima kwa aina gani, wanatumia mbegu gani, wanatumia pembejeo zipi. Sasa kumbe tunaweza kulima na Jatu. Sisi alama yetu hapa ni zabibu. Mmeitaja mikoa mbalimbali ambayo mna mashamba. Mmetaja mna mashamba Morogoro, mna mashamba Manyara, mna mashamba Tanga na mahali pengine kote ambako mmepataja. Lakini pia tunawakaribisha na tunayo ardhi, mje mlime na sisi zabibu. Zabibu ni urithi wa Dodoma. Zabibu ni utambulisho wa Tanzania duniani, kwa sababu ni nchi pekee ukanda wa East and Central Africa ambayo inalima zabibu na kuweza kuvuna mara mbili kwa mwaka. Sasa kwa huu utaratibu ambao umeuanzisha kwamba unakuwa na shamba, unakuwa na kiwanda, unakuwa na soko. Maana yake nini? Maana yake mkija kulima zabibu, zabibu ukipanda leo lifespan yake ni zaidi ya miaka 70. Na mimi naiona vision ya Jatu. Baadaye vision ya Jatu itaweza kumilikiwa na Watanzania milioni 60. Kila Mtanzania atakuwa mmiliki wa Jatu na kila Mtanzania atakuwa ni mnunuzi wa bidhaa za Jatu anazozalisha yeye mwenyewe. Maana yake utanunua kile ambacho unawaka nacho mwenyewe shambani. Na niwapongeze sana na kuwatia shime. Msikate tamaa. Masuala haya ya hisa, masuala haya ya kutoa, tulikuwa Watanzania hatujazoeshwa hivyo. Kwa muendelee kuwajengea uwezo vijana mbalimbali ili wafahamu kwamba hapo walipo wanaweza kuanza. Leo Singano, toka umalize chuo ungekuwa umekaa unasubiri kuajiriwa kwenye law firm. Leo usingeweza kumiliki hao mabilioni kwenye soko la hisa. Lakini ndugu zangu, kuliko kutunza kwenye kikoba ambako ukiona kitenge cha wax unaweza kwenda kukivunja, ni bora ukanunua hisa, hisa ambayo inapanda kila siku. Wakati Jatu anaingiza hisa zake sokoni ilikuwa na thamani kama shilingi 400 tu, lakini mpaka jana hisa za Jatu zilikuwa na thamani ya shilingi 600 kama sio 700. Lakini hisa hizo ni za kwetu sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa sisi kama mkoa, na mimi nitawashawishi viongozi wenzangu na haya ambayo amenitoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi tuko msimu huu nitaanza kulima hekari 5. Fursa imekuja ndani ya siku 7 hizi. Sasa kama wewe bado huamini, Wokovu huu pia utakupita. Ukipitwa na fursa hii, kama alivyosema mjomba, utasubiri tena mwakani mwezi kama huu. Inawezekana mwakani mwezi kama huu mimi na wewe tusiwepo. Basi anza leo, lima na Jatu uweze kukuza na kuinua kipato chako. Baada ya kuwasema haya, ndugu zangu, nitamke rasmi kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa kama alivyoniagiza, nitamke rasmi tumezindua maonyesho haya ya Jatu PLC mkoa wa Dodoma ndani ya siku 7, na sisi kama mkoa tutawapa ziara ndani ya mkoa mzima.